Ni kawaida kwa wasanii mbalimbali kutoka Tanzania kwenda kufanya surgery katika nchi jirani, na wao wanachukulia kama fashion, kuongeza shape, maziwa, nini na nini. So huku kwa Zuchu, yeye amemprank boyfriend wake ambaye ni Diamondplatnumz, amemwambia kwamba baby, je, nikienda kufanya surgery utajisikiaje? Diamond ameonyesha chochote unachokipenda it's okay, unaweza ukafanya, mimi nitalipia kila kitu. So Diamond ni design kwamba naye mwenyewe pia anatamani Zuchu awe na vitu vitu fulani hivi, kwa sababu Zuchu amemtania kwa kumwambia kwamba anatamani kwenda kufanya surgery ya kuongeza ziwa. Kama unavyomsikia hapo Zuchu.
Nataka kwenda kufanya surgery ya manyonyo,
Unataka tuwafanyaje manyonyo yako watu wa surgery?
nifanye makubwa kidogo.
Okay.
You still gonna love me?
Utachokipenda kipenda.
So I should go. You'll pay for the surgery.
Yes.
Okay. You will?
Yeah. Au unaonaje?
You gonna pay for them titties? For them new titties.
Naweza kupata kazi.
Yeah. So Diamond ameonekana kuafik kuhusiana na swala hili. Wewe unaionaje? Imekaaje yani kwa mwanaume wako kwamba unamwambia like kwenda nataka nikafanye surgery, au wewe kama ni mwanaume mke wako akija kukwambia anataka aende akafanye surgery utamwambia nini? Diamond hivyo ndivyo alivyojibu. So drop your comment hapa chini utuambie kama ingekuwa upande wako wewe, ukiwa kama mwanaume utasema nini na kama mwanamke utasema nini? Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu hapa, ilikuwa moja kati ya marafiki zetu, lakini pia usiache kufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma TV. Tangu kulipotokea story ya kwamba Whozu ameachana na Wema, difference ilikuwa nyingi. Watu wanasema inawezekana kweli wameachana, mbona hatumuoni Wema tena na mtoto wa Whozu ambaye ni Lola. So Wema ameposti video katika ukurasa wake wa Snapchat ukimuonesha yeye pamoja na mtoto wa Whozu ambaye ni Lola. So kwa wale wote ambao walikuwa wanajiuliza kwamba Wema na Whozu wameachana, wapo tena na nini, huyo Wema pamoja na mtoto wa Whozu wapo pamoja, wanaenjoy wenyewe. And of course Lola anampenda sana Wema, anampenda Wema kama mama yake mwenyewe, anamuitaga Mama Chimama. So Mama Chimama pamoja na Lola ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kumpenda mtoto wa mume wake au boyfriend wake ambaye amemkuta naye kama ambavyo Wema anafanya. So this is so big, shout out to Wema, anafanya vizuri sana kwa kumlea vizuri huyo mtoto kiasi cha kwamba hadi mtoto anapokuwa na mama yake anajisikia kummiss Mama Chimama. Hii hapa ni Lokoma's Updates na me Teddy Patrick. Usisahau kusubscribe katika account yetu ya YouTube hapa ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. Till next time, bye bye.